Bismillahi rahmani rahim. Naam, darasa mwanzo tulijifunza namna ya kuandika herufi hizi kuanzia alifu mpaka ya, na sasa tutaenda kujifunza darasa ambalo litahusu namna au darasa ambalo linahusu herufi zinazounganishwa na herufi zisizounganishwa. Tutajifunza hapo, tutaona herufi ambazo zinaunganishwa na herufi zisizounganishwa. Darasa linalokuja herufi ambazo ni hizi kuanzia alifu, dali, tutafika mpaka dhadi, tuondoka ta mpaka qafu na kadhalika kafu mpaka ya. Kwa hiyo herufi ambazo tumezigawa katika sehemu mbili, herufi ambazo zinaunganishwa nyuma pekee, zipo herufi sita. Herufi ya kwanza ni alifu, dali, dhali, ra, zali na wau. Hizi ni herufi ambazo zinaunganishwa pekee nyuma. Ukiwa unaandika herufi hizi zinakubali kuunganisha nyuma. Mfano kama ni unaunganisha, mfano kama ni ba pamoja na alif, hii alif itakubali kuunganishiwa nyuma pekee, au dhali itaunganishiwa nyuma pekee vile vile na baki ya herufi hizi. Lakini vile vile kuna herufi ambazo zinaunganishwa nyuma na mbele. Herufi zote zinaunganishwa nyuma na mbele isipokuwa herufi moja ambayo ni hamza. Hamza yenyewe ni herufi isiyounganishwa. Kwa hiyo hizi zote unaweza kaunganisha nyuma au mbele. Unaweza kaunganisha nyuma au mbele na zikawa hakuna shida yoyote. Lakini hizi herufi ukihimiza kuunganisha mbele huku utapata kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo zinaunganishwa nyuma pekee huku. Unaweza kaunganishia herufi nyingine kwa nyuma, kama ni wao unaiunganishia huku nyuma. Alikadhalika labda dhali unaunganishia huku nyuma, dali vile vile unaunganishia nyuma, lakini mbele yake haiunganishwi herufi yoyote. Na ni hivi. Kwa hiyo tulichukua hili tulifanyie kazi kama hivyo tulivyoona. Ukitazama mifano katika hii darasa ya pili, adarasu thani, darasa ya pili hii, ashkalu lhurufi alhijaiya, hurufu alhijaiya. Hizi ashkalu ni maumbo ya hizi herufi za hijaiya. Na ukiangalia utaona moja kwa moja kama tulivyosema, herufi ambazo haziunganishwi mbele, yani zinaunganishwa nyuma pekee. Kuna hii ya kwanza ambayo ni tunaita alifu. Tunaona hapa mfano wake kwamba haiunganishwi mbele yake kama tunavyoona hapa haya maeneo mawili tofauti. Halikadhalika herufi nyingine tulisema ni dali. Ni dali pia, na unavyoona dali kwamba haiunganishwi mbele isipokuwa zinaunganishwa nyuma pekee. Herufi nyingine ni dhali, inaunganishwa nyuma pekee, mbele haiunganishwi. Ra vile vile, zali haiunganishwi mbele yake, zinaunganishwa nyuma. Halikadhalika herufi nyingine tuliona kuwa ni wau. Wau kama unavyoona haiunganishwi mbele isipokuwa inakuwa imeunganishwa nyuma pekee. Hizi ndio herufi ambazo zinaunganishwa nyuma pekee. Ama baki ya herufi zote isipokuwa hamza, tumeona kwamba zinakuwa zinaunganishwa mbele na nyuma. Tukatoa mfano ba, tumeona imeunganishwa mbele hapa, imeunganishwa nyuma. Halikadhalika hata kama ikiwa katikati, inaunganishwa kote kote. Ta, tha, jim, ha, kha vile vile, sin, shin, swadi, bodi. Hiyo bodi inaunganishwa kote kote, tumeona. Kwa hiyo ni huo tu mfano ambao tuliochukua.
Kama mwanzo kabisa nilivyosema, tutaanzia hizi herufi kuanzia alifu mpaka ya. Naam, ni hivyo. Kwa hiyo cha kuzingatia ile muhimu ni kuzifahamu tu kwamba kuna herufi ambazo zinaunganishwa nyuma pekee. Herufi hizo ni sita. Kuna alifu, dali, pamoja na dhali, ra na zali pamoja na wau. Zinazounganishwa zenyewe ni baki ya herufi zote ndo zinazounganishwa, isipokuwa hamza yenyewe haiunganishwi mbele wala nyuma, lakini baki ya herufi zote zinaunganishwa mbele na nyuma, isipokuwa herufi zile sita zenyewe zinaunganishwa nyuma pekee kama tulivyoona hapa. Ikiunganishwa huku nyuma, lakini mbele yake haiunganishi herufi. Mbele yake hizi herufi haiunganishi herufi yoyote. Naam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.